Ndugu zangu, kwanza ni washukuru TANROADS pamoja na wakandarasi kwa kutupa fursa ya kutembelea barabara hii. Nipongeze serikali kwa uamuzi makini wa kuijenga hii ring road. Hii barabara ya mzunguko au ya mchepuko ina tija kubwa kwenye maendeleo ya Dodoma, wote mnajua. Mwanzo ilikuwa ukitoka Veyula ili uende njia ya Singida lazima urudi mpaka mjini airport uzunguke roundabout iende sasa hivi kwa Machinga uende four way ndio uende wapi? Uende Singida. Lakini sasa hivi utakuwa una uwezo wa kukatisha juu kwa juu, mambo yenu yakawanyokea. Imefungua fursa na itafungua fursa pana sana za jiji la Dodoma. Hii ring road kiuchumi na kimaendeleo kwa jiji la Dodoma, hii ndio sura inayotakiwa kubebwa sasa na jiji na kuiwekea mpango utaofanana na ubora wa barabara inayojengwa. Barabara hii ni ya ubora wa juu kabisa, inakwenda kujengwa. Tunategemea na makazi yatayowekwa yatafanana na yale ya jeshi pale pembeni, au yatafanana na mpango wa jiji katika kuendeleza jiji, kupanua na kuendeleza jiji la Dodoma. Lakini sasa ni wakati mwafaka wa kutengeneza barabara sasa zitazokuwa zinatoka kwenye ring road kuingia katikati kwenye makazi ya wananchi, kuanzia kwenye mipango ya mji ya jiji na kwenda kwenye implementation kwa TARURA na TANROADS wenyewe. Nipongeze kuweka component ya kujenga ile barabara ya Kizota kwenda Zuzu kwa sehemu ya mradi huu. Lakini pale Zuzu ilibidi muunganishe muende mpaka Bihawana kwa malengo ili angalau iwe ni barabara mbadala ambayo unaenda kwenye yale mashamba ambayo serikali imeyapima na kuwa mashamba ya mjini kwenda kutokezea kwenye ile shule ya Bihawana. Hiyo itatufungulia zaidi mji. Lakini kikubwa ni huu mradi wa barabara kuwa na component ya kupeleka huduma na kusogeza huduma kwa wananchi. Wametuambia hapa kupitia huu mradi pia kuna vituo vya afya vinne ambavyo vitakuwa vimekamilika. Kutakuwa na shule moja ya msingi itayojengwa kule Ihumwa, pamoja na mambo mengine ya msingi yakiwemo visima vya maji ambavyo vitakwenda kutuhudumia wananchi tuliopo pembezoni ya mradi. Haya ndio mafanikio, hayo ndio mambo. Lakini nipongeze kasi ya mkandarasi wa kwanza ambaye yuko mbele kwa asilimia kadhaa.